Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi pendwa hiki cha mapishi, na nitakuwa na nyinyi basi kwa muda wa nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi tuko na pishi ambalo wengi wenu waliomba tuonyeshe jinsi gani ya kuliandaa, na mwisho wa siku basi utakuwa umejiburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tumewaandalia leo kutoka hapa Mahanjumati.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Naam, mpenzi mtazamaji, na leo basi tumewaandalia pishi ambalo hii ni nyama ya mbuzi na tutasave pamoja na wali. Kwa hiyo chakula hiki basi kinaitwa mutton masala rice. Tutapika wali ambao wa masala, kisha pia tutapika na nyama ya mbuzi na mwisho kabisa tutavisave vikiwa viko pamoja. Kwa mahitaji basi ya chakula hiki ni kama ifuatayo. Unahitaji kuwa na mafuta kwanza, tangawizi, kitunguu saumu, majani ya giligilani, mtindi, nyama ya mbuzi, na nyama ya mbuzi tutakayotumia basi ni ya upande wa mbavu. Kisha unatakiwa kuwa na rangi ya manjano, na viungo ambavyo tutavitumia leo basi ni giligilani ya unga, pilipili manga pamoja na chumvi. Pia tutaweka bizari ya manjano, pilipili ya unga pamoja na bizari nyembamba. Hayo ndio mahitaji kwa ajili ya kukamilisha pishi hili. Na mwanzo kabisa basi tutachukua hii nyama ya mbuzi kama unavyoiona, tutaiweka vinegar, na vinegar tunaweka kiasi cha kikombe kimoja. Tutaiwekea vinegar kisha tutaiacha pembeni kwa dakika 5 mpaka 10 hivi. Ila kama una muda zaidi unaweza kuiacha hata saa nzima. Kwa hiyo tutaiacha pembeni kwanza nyama ya mbuzi ambayo tumeiweka na vinegar kiasi cha kikombe kimoja, na wakati huo basi tutabandika maji jikoni kwa ajili ya kutayarisha wali, na tutaweka chumvi kijiko kimoja cha chai, tutaweka na mafuta kijiko kimoja cha chakula. Baada hapo, kama umeona maji tayari yameshachemka vizuri, kwa tutamimina huu mchele, na huu mchele ni takriban kikombe kimoja, ila maji tumeweka vikombe vinne kwa sababu tunauchemsha kisha tutaumwaga maji. Kwa hiyo haya maji ni sawasawa na vikombe vinne, lakini mchele ni kikombe kimoja. Tumeweka chumvi kijiko kimoja cha chai pamoja na mafuta kijiko kimoja cha chakula. Kwa hivyo tutauacha unachemka, na ukishaiva tutaumwaga maji pembeni, kisha tutaendelea na process ya kutengeneza hii masala rice. Na kama nilivyokuambia basi hii nyama ya mbuzi tumeiweka vinegar na tumeiweka pembeni. Ikishakuwa tayari basi unatakiwa uweke mafuta jikoni, na ikishapata moto tutaanza kuikaanga hii nyama. Tutaikaanga mpaka iwe brown tu, sio mpaka iive, na ndio maana kama unavyoona mafuta tumeacha yapate moto sana mpaka atoe moshi, kwa sababu tunachokitaka ni kutengeneza brown kwenye hii nyama. Baada ya hapo nitakuonyesha process nyingine jinsi ya kuendelea kuipika hii nyama. Nitaacha najikaanga kama nilivyokuambia mpaka iwe rangi ya brown kabisa, na baadaye ndio tutaitoa na kuendelea kuiweka sasa marination, kwa sababu kama ulivyoona hapa mwanzoni tumeweka tu vinegar peke yake.
At least dakika 5 kila upande. Kwa hiyo tutaacha upande mmoja kwanza unaiva kwa dakika 5, na ikishakuwa brown tutageuza na upande wa pili na kuacha pia ibadilike iwe brown, kisha tutaitoa na kuanza kuiweka marination na kuendelea na process nyingine. Lakini kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, na tukirejea tutakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kumarinate hii nyama yetu ya mbuzi, na kisha tutakuonyesha jinsi ya kutengeneza masala rice. Endelea kwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena. Tayari nyama yetu ya mbuzi imeshaiva, kwa hiyo tutaitoa na kuiweka pembeni hapa kwenye bakuli kwa ajili ya kuifanyia sasa marination. Tutaacha hapa wali wetu unaendelea kuchemka. Na wakati huo sasa tutaanza kufanya marination ndani ya hii nyama ya mbuzi, ambayo utaweka mtindi kiasi cha kikombe kimoja. Kwa utaweka kikombe kizima cha mtindi. Baada hapo utaweka kitunguu saumu na tangawizi kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Utaweka chumvi kijiko kimoja cha chai. Pilipili manga tutaweka pia kijiko kimoja cha chai. Unga wa giligilani kijiko kimoja cha chai. Pilipili ya unga unaweza kuweka kidogo tu kwa ajili ya taste. Na bizari ya manjano pia tutaweka nusu tu kijiko cha chai. Baada hapo sasa mchanganyiko wote huu tutauchanganya kwa pamoja. Na kisha umepakaza vizuri pande zote mbili. Na baada ya kuipaka kote vizuri basi tutaweka katika foil na kisha tutaweka katika oven kwa ajili sasa ya kuivisha. Na kama hauna oven basi unaweza kuiweka ukachukua maji ukatia kwenye sufuria kama robo, kisha ndani yake ukaweka sahani ya bati na hii nyama mbuzi ikakaa juu ya ile sahani, kisha ukafunikia. Kwa hiyo itaweza kuiva kwa mvuke wa yale maji.
Tutaweka kwenye foil ili wakati wa kuiva kwenye oven basi ive kwa mvuke tu. Tutatia katika oven na tutaiacha kwa muda wa dakika 20. Na moto utatakiwa uweke 200. Na wakati inaendelea kuiva basi kwenye oven, tutacheki wali kama upo tayari. Unatakiwa uwe mgumu kidogo kama hivi unavyoona, yani usiive kabisa mpaka ukalainika. Wali tutauchuja pembeni. Na kwa sababu tayari hii sufuria tulishaichemshia, kwa hiyo ina maana tayari itakuwa imeganda starch. Ili wali wako wakati unaukaanga usishike kwenye sufuria, unatakiwa uisuuze kwanza na maji. Kisha sasa unaweza kuirudisha jikoni kwa ajili ya kuendelea kuchanganya na mahitaji mengine. Baada ya kuweka sufuria, basi tutaweka mafuta kiasi cha vijiko 2 vya chakula. Kisha tutaweka kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai. Tutaweka binzari ya manjano robo tu kijiko. Baada hapo tutaweka binzari nyembamba kijiko kimoja cha chai. Na unga wa giligilani nao tutaweka kiasi cha kijiko kimoja cha chai. Tutakaanga vizuri hizi spices. Na baada ya kukaangika vizuri tutamimina huu wali ambao tuliuchuja pembeni. Na baada hapo sasa tutaanza kukoroga ili ukolee hivi viungo vyote. Na wakati huo sasa tutaweka hii rangi kidogo tu. Na hii ni rangi ya manjano. Tutaweka kidogo kisha tutaendelea kukoroga. Tutapunguza mafuta nani moto uwe low kidogo. Kisha sasa hapo tutanyunyuzia chumvi kidogo tu. Na pilipili manga pia unaweka kidogo tu kama robo kijiko. Tuendelea kukoroga. Na mwisho kabisa tutamalizia kwa kuweka haya majani ya giligilani. Mpaka hapa basi utapunguza tena moto kidogo ili ukaukie tu kama dakika 2-3. Kwa utafunika ili uendelee kuiva kwa mvuke kama dakika 2-3 mpaka 5 tu. Baada hapo utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuserve. Na sasa basi tupate mapumziko kidogo. Tukirejea tutakuonyesha jinsi gani wali wetu utakavyokuwa umeiva, lakini pia tutaangalia nyama ya mbuzi ikiwa tayari, basi tutasave moja kwa moja pamoja na wali wetu huu ambao leo tumetayarisha masala rice.
Tamkolea
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, kabla kwenda break tuliacha wali unaendelea kukauka na mpaka sasa hivi uko tayari, na pia tulishaweka nyama mbuzi katika oven. Lakini kwa wewe ambaye basi muungana nasi muda huu, leo tunatayarisha mutton masala rice, ambapo kabla ya kwenda break tulishaandaa nyama ya mbuzi ambayo hii ni nyama ya mbuzi ya upande wa mbavu. Tuliweka vinegar kiasi cha kikombe kimoja, tukaiacha pembeni kama dakika 10 mpaka 15 hivi. Na baada hapo basi tukaikanga katika mafuta ya moto, kila upande tukaiacha kwa dakika 5 5. Na baada ya kuitoa kwenye mafuta ya moto basi tukaiweka marination ambayo tuliweka mtindi, ndimu pamoja na chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu, tangawizi, tumeka bizari nyembamba, bizari ya manjano na pilipili ya unga. Tukachanganya vizuri, kisha tukaifunga katika foil na tukaweka katika oven kwa moto wa 100, I mean kwa moto wa 200 centigrade kwa muda wa dakika 20. Na sasa basi tutaanza kupakua wali wetu. Na baada ya kupakua vizuri sasa tutatoa nyama yetu ya mbuzi, kisha tutasave juu ya huu wali. Kama unavyoona tayari imeshaiva, kwa tutaitoa na kuiweka juu ya huu wali. Na mpaka hapo basi dish yetu itakuwa imekamilika, ambapo leo basi tumetayarisha masala rice pamoja na hii nyama ya mbuzi ya upande wa mbavu. Tumefika mwisho kipindi chetu cha Mahanjumati kwa siku ya leo, na kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Lakini pia unaweza kufuatilia page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa Zainab Issa_Mahanjumati, na pia YouTube channel yetu ni Mahanjumati Online. Ukifika huko basi utakutana na vipindi vyote ambavyo tayari vilishawahi kuruka kupitia Mahanjumati. Kama kawaida, kama utakuwa na swali lolote, maoni ama ushauri, ama kama ungependa kujua jinsi gani ya kupata kitabu chetu cha Mahanjumati, pia wasiliana nasi kwa namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Mpaka wiki ijayo basi, ulikuwa nami Zainab Issa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni inayozalisha unga ngano wa Azam mwenye ubora na usalama wa hali ya juu. Nikutakie weekend njema. Bye bye.